Accept atatupea. So I think tukienda huko tukirudi tunaweza rudi nazo ama ataleta mwenyewe, kwa sababu pia alitamani kuvisit hii bunge, sababu pia ile kazi tunafanya 90% inamfurahisha. Tunasukuma mzuri sana, tumejiarrange mzuri, watu wa one term na watu wa two term, na hiyo front line iko sawa, tunasukuma gurudumu ya taifa mzuri. So hapo nitatoka, mwenye amenisikiza, kama uko kwa chama uende ufanye hivyo. Utaandika hiyo nini, uletee speaker, Wajaluo waandike yao, Waluya waandike, si ndio? Siku hapa Nairobi kila jamii iko na chama. Nikisema hivyo sijaweka ukabila.
Tutaandika.
Nimesema Wajaluo waandike, Waluya wataandika, Wakisii waandike, Wakamba waandike, pia Wakikuyu waandike. Hapa hata Waislamu pia waandike. Hiyo ni pesa ya government.
Waislamu wako
Hakuna swali.
Waislamu ni dini.
Kama Ukristo.
Waislamu ni dini. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, announcement ya pili. Mimi kama Nuru Okanga ni mwanaume, nimemea ndevu na mimi nimekomaa. Na Mr. Speaker, unajua mimi naitwa Nuru Okanga na mimi ni mtu wa one term. Na hapo huwezi nitoa Mr. Speaker. Huwezi leta communication zingine hapo katikati unitackle. Mr. Speaker, juzi tumekuwa hapa na mgogoro kidogo kidogo ya Maoria kwa sababu walichafua bendera yetu. Na mimi nikawaambia ukweli. Nikawaambia lazima Maoria waheshimu bendera yetu venye wanajiheshimu, hawawezi enda kwa choo bila maji. Hiyo ni rules. Waheshimu bendera yetu venye wanaheshimu nguruwe yezi enda kwa msikiti. The same same wanasema umbwa yezi enda msikiti kwao. The same same huwezi ingia kwa msikiti na slippers ama na viatu. Hivyo hivyo nilisema waheshimu bendera yetu ya Kenya. Na hapo huwezi nitoa kwa sababu hiyo bendera, Mr. Speaker, ukijua historia ya nchi tumemwaga damu. Hao Maoria hawakukua, mababu zetu ndio walimwaga damu. Wamekuja kutujoin kama mababu zetu wakina Kenyatta, Jaramogi Oginga na wengine wengine Waluya wenye sijui walikufa, waligharamika kwa hii bendera, Mr. Speaker. So ikifika mambo ya kutetea nchi, Mr. Speaker, mimi nitakuwa mstari wa mbele kwa sababu mimi ni Mkenya, natetea nchi yangu, kwa sababu najua ninapoenda kule Somalia siwezi chukua bendera yao nikanyagie chini. Hiyo ni hatia kubwa sana. The same nikienda Uganda, Tanzania, siwezi. Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nilienda advert Eastleigh. Nilikuwa kazi, nikapiga advert, nikalipwa 5,000, nikapewa suti. Mnipe hiyo suti, niliambiwa Mr. Speaker, ni kama mimi sijui bei ya masuti hii Nairobi. Na nini bei suti iko wapi?
Ah, tulia tulia, tulia kwanza.
Mimi nataka kuhand over suti, Mr.
Ah, we.
Speaker, tafadhali.
We Nuru, ah, we. Tulia kwanza huko.
Ni nini?
We, tulia huko kwanza. Ah, tulia huko.
Mr.
Ah, oda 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 oda.
Speaker.
Oda, ah ah. Bwana oda.
Speaker aliniambia ni 24 hours.
Ah, sikiza mimi.
Nirudishe. Nilipewa suti kwa media.
Sasa oda oda.
Wachi yangu alipee.
Ah ah, tulia oda. Tulia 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 huko.
Magosi iko wapi?
Tulia huko. Nuru, Nuru. We sikizeni members. We sikizeni. We sikiza. Sikiza.
Spika.
Ah, oda oda.
Huyu jamaa ananifanyia kazi.
Ah, sawa sawa, tulia. Tulia. We tulia. Sisi hii ni bunge. Na Nuru na Omosh wakitoana hapa hawakuja wakatangaza hapa ya kwamba wanaenda Eastleigh waende wa market wapewe nguo.
Anataka trend.
Hawakuja wakatuambia hapa. Walienda kule wakafanya sarakasi yao. So kama wanataka kurudisha Nuru, mtoke hapa muende Eastleigh. Mpige hiyo kona huko mrudishe huko. Muende kule mpige hiyo. Ah, hapa hapana.
Ah, ni sawa, nimekubali.
Yes.
Speaker, nimekubali.
Mr. Speaker, nimekubali, ngoja.
We, hiyo bwana. Hiyo story msilete hapa.
Speaker, ngoja. Mimi nimesikia.
Nataka ujinga hapa.
Speaker, nimekusikia. But the same, Mr. Speaker, ujue ya kwamba ile siku aliongea hapa nirudishe 24 hours, haukupinga.
That's why nimekupea time uongee.
Haukupinga, si ndio?
Si nimekupea time umeongea.
Haukupinga hiyo siku.
Mimi nilikuwa tu, mimi mlikuwa mnaongea na wewe uliongea. Sasa hivi umeongea, sasa hivi nimekupea time umeongea na umeeleza.
Haukupinga. Ndio nauliza Mr.
Si nimekupea time ukaeleza.
Speaker, swali yangu ni moja tu simple. Tunaelewana tu, hatutakosana.
Speaker,
Ile siku wakiongea hapa hiyo mambo ya suti, wakiniambia nimepewa 24 hours nirudishe.
point of order.
Tulikubali wakaongea hapa.
Alisema utarudisha.
Eh. Na hata juzi alisema nirudishe suti yake.
Alisema kurudisha. But so my point is hakusema kwamba atarudisha hapa.
Speaker,
Sikujua, unajua nyinyi hamko, sikujua suti mlipeana na wapi.
Speaker, can I give a final say?
Rais, unataka kuongezea namba?
No, nataka kupeana ruling kuhusu issue once and for all.
Order, order. Sawa sawa. Acha tu tulia. Nataka nitakupea time umalize. Nataka Nuru amalize. Nuru
Wacha president aongee alafu nitamaliza.
Malizia, tunataka
we nani order? Tulieni hapo hivi. We mnyamaze hapo hivyo. So Nuru, Omosh alisema 24 hours.
Mr. Speaker.
Mimi sikuwa na mimi alisema 24 hours kwa sababu mimi nilijua ya kwamba suti mlipeana order, mlipeana wapi? So nilikuwa najua 24 hours ni ya wapi?
Nani ngoja.
Si hapa. 24 hours ilikuwa ya shilingi hapa.
Mr. Speaker, mimi nimekubali.
Yes.
Hiyo sheria unasema nimekubali. But mimi kama Nuru Okanga, Mr. President, uko kwa floor. Sasa sometime heshima ni kitu mzuri. Na haimaanishi mimi kama ni mdogo ama we ni mkubwa usiniheshimu. Bunge mzima inajua, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga mimi ni brand pia. Na nilisema kwa hii bunge ya kwamba mimi nilikuwa nyumbani. Tajiri wa Eastleigh akanipigia nikiwa nyumbani. Kaniambia anataka niende nimfanyie nini? Advert. Nikamwambia niko wapi? Niko nyumbani. Niliporudi akanipigia, nikamwambia mimi nimefika Nairobi. Akaniambia kwa sababu Omosh ndiye anajua mahali tunauzia masuti, wacha nipigie Omosh nikuje na yeye. Tukaenda, mimi nikapiga advert yangu kwa sababu nilikuwa kazi. Lakini Mr. Nani iko Omosh namba ya mdozi wako niko nayo hapa.
Bwana Nuru Omosh, tulia bwana Nuru, hatuko hapa mambo ya kesi.
Excuse, Mr.
Niko nayo.
Speaker.
And Mr.
Nuru maliza.
Speaker, mtu kukuja kwa media kusema ya kwamba ati mimi Mr.
Speaker, point of order.
Speaker, mimi nilikuwa na suti moja, ameniongezea suti, amenipea suti.
Point of order, Mr. Speaker.
Ni kama yeye ako na kampuni ya masuti ama ako na room show ya masuti.
Nataka.
Nataka kusema hivi, mimi kama Nuru Okanga nataka niangalie kijana mmoja hapa mwenye nitapea hiyo suti.
Nuru, umemaliza?
Mimi, ngoja Mr. Speaker.
Nuru, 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 with due respect, allow me.
Ngoja tu Mr. Speaker. President, namaliza. Namaliza tu nakupea.
Msipeane, fanya hivi.
Mimi Mr. Speaker, Heart of Lion kuja.
Pea una pe.
Mimi nataka kupea Heart of Lion suti na sita complain.
Nuru, hiyo story ya suti Nuru, Nuru hiyo story ya suti usilete.
Mr. Speaker, can you put your house in order?
Kupea Heart of Lion, magoti kwa wapi?
Sasa
Pateni na yeye hapo.
Eh.
utampea na
Wacha tu nimpee huko nyuma. Nani kuja? Leta hiyo nini?
wewe nani? Nani? Watu wa media. Hebu mbaki hapa.
We, media, enda na uende kabisa. Huyo hakuna kugongoja peteo whatever.
Hiyo kipindi mtatuletea hapa.
Bwana Speaker.
Wewe nani? Huyu jamaa anaitwa nani?
Onash.
Wewe bwana unaitwa nani?
Wabro bani.
Wewe Sergeant Atam. Sergeant Atam.
Sergeant, mudissolve hiyo bunge hapo.
Hebu kujeni hapa. Ule mtu wa media mwenye ameenda kula singi hapa. Simameni hapa. Ule mtu wa media mwenye ameenda kula singi hapa.
Speaker, hii issue ningetaka kuaddress sana Nuru akiwa hapa. Because ni hao watu the same same people.
We.